Mimi nilipigana na dawa za kulevya na pombe, tukamaliza pombe hapa Nyandarua. Vijana wetu wakawacha kulala kwa mitaro, wakarudi nyumbani, wakaoga, wakakuwa wasafi. Wamama wetu wakaanza kupata watoto. Katiguo, pombe ilikuwa imekwisha, haikuwa imeisha? Imerudi, haijarudi? Imerudi, haijarudi? Na mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambaye wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua. Hiyo barabara ya Bauman mpaka Charagita, mimi nilikuja hapa na rais tukaanzisha. Baadaye MC akanipigia masimu akaniambia Matinga imetufuata. Nikamwambia rais, ile barabara tumeanzisha, Matinga imetufuata, tunaonekana sisi ni watu ya uongo. Rais akaniambia wewe achana na mambo mengine, ni siasa tu. Sio lazima tufanye ile tunasema hii ni siasa, uchaguzi uko mbali. Ndio mimi niseme tumehangaika sana pale na William Ruto kwa uongozi ya uongo. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nilikuja hapa kumwombea kura na kumuuliza rais, watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Kwa hivyo mimi nataka niombe msamaha watu ya Nyandarua. Mimi ndio nilete huyu William Ruto hapa nikasema ni mtu mzuri. Nataka mnisamehe kwa sababu amekuwa mtu ya kutudanganya na kutuhangaisha.